Nchini Kenya, hatimaye Raila Odinga apinga shinikizo linalotaka Rais William Ruto ajiuzulu. Kiongozi wa upinzani chini ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga amekosoa shinikizo la waandamanaji wanaotaka Rais wa Kenya William Ruto ajiuzulu, kieleza hatua hiyo haitakuwa na mabadiliko yoyote katika serikali. Akizungumza na wabunge wa chama cha Orange Democratic Movement ODM, Raila Odinga amesema kama Rais William Ruto ataondolewa, jeshi la Kenya KDF linaweza kushika nchi au naibu rais Rigathi Gachagua atachukua madaraka na ataelekeza sera zile zile zitazopigiwa kelele. Ameongeza kusema kuwa ni wakati wa shida kama huu ambapo nchi inahitaji kuzungumza. Hatufanyi hivyo ili kumwokoa Rais William Ruto, tunafanya hivyo ili kuokoa Kenya yetu. Kampeni za William Ruto must go haiwezi kuwa mwisho. Sahi ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye kiongozi wa upinzani chini ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekosoa shinikizo la waandamanaji wanaotaka Rais William Ruto ajiuzulu, akieleza hatua hiyo haitakuwa na mabadiliko yoyote katika serikali. Akizungumza na wabunge wa chama cha Orange Democratic Movement ODM, Raila Odinga amesema kama William Ruto ataondolewa, jeshi la Kenya KDF linaweza kushika nchi au naibu Rigathi Gachagua atachukua madaraka, ataelekeza sera zile zile zinazopigiwa kelele. Kutoka nchini Marekani, hatimaye Barack Obama na Pelosi wadaiwa kumshauri Joe Biden asigombee tena urais. Ikiwa imepita siku moja tu tangu rais wa Marekani Joe Biden atangazwe kupata maambukizi ya COVID-19 na kusitisha kampeni, vyombo vya habari vya kimataifa vimeripoti rais mstaafu Barack Obama na spika mstaafu Nancy Pelosi wamemshauri kiongozi huyo kutafakari upya juu ya kushindana tena na Donald Trump. Licha ya kauli ya Rais Joe Biden ya hivi karibuni kuwa hawezi kujiondoa katika mchakato wa kuwania urais kwa awamu ya pili, inadaiwa hali yake ya kiafya na uwezekano wa kushindana na rais wa zamani Donald Trump unazidi kuwapa wasiwasi makada na wadhamini wa Democrat. Imeelezwa kitendo cha Rais Joe Biden kushindwa kukabiliana vizuri na Donald Trump katika mdahalo, kuchanganya majina kwa kumfananisha makamu wake na Donald Trump, kumtambulisha rais wa Ukraine kama Putin ni baadhi ya mambo yanayochangia kuonyesha uimara wa afya ya Rais Joe Biden uko shakani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye ikiwa imepita siku moja tu tangu rais wa Marekani Joe Biden atangazwe kupata maambukizi ya COVID-19 na kusitisha kampeni, vyombo vya habari vya kimataifa vimeripoti rais mstaafu Barack Obama na spika mstaafu Nancy Pelosi wamemshauri kiongozi huyo kutafakari upya juu ya kushindana tena na Donald Trump. Taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye shirika la Ford la kanusha kufadhili maandamano nchini Kenya. Shirika la Ford Foundation lenye makao yake nchini Marekani linakanusha madai ya rais wa Kenya William Ruto kwamba linafadhili maandamano ya kupinga serikali ya Kenya. Katika taarifa waliotoa kwenye mtandao wao, Ford Foundation imesema ingawa tunatambua haki ya Wakenya kutetea na amani nchi yenye haki na usawa, tunakanusha vitendo au matamshi yoyote ambayo yana chuki au kuunga mkono unyanyasaji dhidi ya taasisi yoyote, mtu binafsi au jamii yoyote. Hatufadhili maandamano ya hivi majuzi dhidi ya mswada wa fedha na tuna sera isiyopendelea upande wowote kwa utoaji wetu wote wa ruzuku. Haya yanajiri baada ya rais wa Kenya William Ruto hususan kulitaja shirika hilo na kulitaka kwamba Wakenya ukweli juu ya nani anayefadhili maandamano ya Kenya ya kupinga serikali. Rais wa Kenya William Ruto aliongeza kusema kuwa wote wanaohusika watakabiliwa na mkono wa sheria. Shirika la Ford Foundation ni la kibinafsi lililoanzishwa mwaka 1963 Elders Ford, mtoto wa mwanzilishi wa kampuni ya Ford Motors Henry Ford. Shirika hilo linalenga kuendeleza haki na maadili ya demokrasia na linaendesha shughuli zake duniani kote. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Shirika la Ford Foundation lenye makao yake nchini Marekani Limekanusha madai ya Rais wa Kenya William Ruto kwamba linafadhili maandamano ya kupinga serikali nchini Kenya. Kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mahakama ya amuru Injinia Hersi aachie ngazi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika ukiongozwa na Rais wa Yanga Injinia Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Dar es Salaam Yanga Afrika kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Dar es Salaam Yanga Afrika ukiongozwa na Engineer Hersi na wenzake ni batili na hujafuata katiba ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi na viongozi wenzake watakuwa waachie ngazi na kukabidhiwa ofisi kuanzia hivi sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Dar es Salaam Yanga Afrika kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 22 mwaka 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Dar es Salaam Yanga Afrika toka kuanza mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangaza kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 mpaka 2026 kwa mujibu wa katiba hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiongozwa na rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka klabuni hapo hivyo kwa kuwa katiba ya Dar es Salaam Yanga Afrika haitambui uwepo wao. Na taarifa kutoka jijini Arusha, hatimaye mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe ahitimisha operesheni katiba mpya 2025. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amehitimisha operesheni 2025 katiba mpya kanda kaskazini kwa kufanya mkutano katika kata ya Murieti iliyopo Arusha mjini, ambapo amesema wamefanya jumla ya mikutano 166. Mwenyekiti Freeman Mbowe akiwa na viongozi wengine akiwemo Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kanda ya kaskazini, amesema kuwa wananchi wapo tayari kwa mabadiliko na watapumzika hadi uchaguzi utakapofika. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amehitimisha operesheni katiba mpya kanda kaskazini kwa kufanya mkutano katika kata ya Murieti iliyopo Arusha mjini, ambapo amesema wamefanya jumla ya mikutano 166. Kutoka nchini Marekani, hatimaye Donald Trump ajitokeza kwenye mkutano akiwa na bandage sikioni. Rais mstaafu Donald Trump amehudhuria mkutano wa chama cha Republican akikaribishwa na shangwe na nderemo. Hii ni mara ya kwanza kwake kuonekana kwenye hafla kubwa ya umma tangu jaribio la mauaji dhidi yake kwenye mkutano wa kisiasa siku ya Jumamosi. Bandage iliyokuwa kwenye sikio la Donald Trump ilionekana wazi huku akichukua nafasi yake karibu na mgombea mwenza JD Vance. Wafuasi wa Republican walikuwa na furaha na wakiimba nyimbo za USA, USA, wakiendelea kusema kupambana, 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 huku wakirusha ngumi hewani, ishara kwamba wengi wamemkubali Donald Trump, kuonyesha kuwa imara alipokuwa anashuka jukwani baada ya kupigwa risasi huko Pennsylvania. Wengine waliokuwepo ni pamoja na familia kama vile wanaye Eric Donald Jr. Rais huyo wa zamani alionekana kwa tabasamu na kupiga makofi wakati wote wa hotuba. Mara kwa mara aliwageukia Vance na Donald kutoa maoni juu ya kile walichokuwa wakikisikia. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mstaafu wa Marekani Donald Trump amehudhuria mkutano wa chama cha Republican akikaribishwa kwa shangwe na nderemo. Hii ni mara ya kwanza kwake kuonekana kwenye hafla kubwa ya umma tangu jaribio la mauaji dhidi yake kwenye mkutano wa kisiasa Jumamosi